TV ni kukaribishe katika Dunia Duara ya siku ya leo inayokuletea mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, bila kusahau dira ya michezo kimataifa. Jina langu ni Rauset Swedi. Nikianza na habari za kitaifa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua vituo vya huduma pamoja vya shirika la Posta Tanzania vinavyolenga kurahisisha utoaji wa huduma za serikali nchini. Zaituni Huseni na taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye uzinduzi huo, Waziri Mkuu Majaliwa amelipongeza shirika la Posta kwa hatua hiyo ambayo amesema ni mwanzo mzuri katika kufikia malengo ya uboreshaji wa sekta ya mawasiliano na utendaji wa serikali katika kutoa huduma.
Lakini pia niendelee kuipongeza wizara hii ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa juhudi madhubuti na kubwa zinazoendelea kuzifanya na tunazishuhudia mkiwa na umri wa miezi 9 tu, na kuendelea kufanya usimamizi unaoridhisha kabisa wa sekta ya mawasiliano inayojumuisha pia na shirika letu la Posta. Uliwezesha pia wizara hii imewezesha pia kuitangaza nchi yetu nje kupitia shirika la Posta. Mheshimiwa Waziri ameeleza hapa kwamba wakiwa kwenye mkutano wao wa juzi wameweza kupokelewa vizuri kwa heshima kubwa, lakini wameweza kuisoma vizuri posta yetu, na inawezekana pia kwa mchango wa maelezo ya posta yetu dunia imetutambua na kutupa heshima ya kutuchagua na kuingia kuwa sehemu ya baraza la utawala la dunia, lakini pia tukaingia kuwa wajumbe wa baraza la uendeshaji wa huduma za posta hapa nchini. Tujipigie makofi kwa hatua hii kubwa.
Pia amelitaka shirika la Posta kuongeza kasi ya utekelezaji wa mradi huo wa huduma pamoja na kufanya kazi kwa bidii na hekima katika utoaji wa huduma kwa jamii.
Nayo inaielekeza serikali kurahisisha utoaji wa huduma mbalimbali za serikali kwa umma kwa kuanzisha vituo vya huduma pamoja ili kuongeza ufanisi na kurahisisha upatikanaji wa huduma ndani ya serikali. Hivyo uzinduzi wa mradi huu wa leo wa huduma za posta pamoja ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais yenye kuakisi ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Mradi wa huduma pamoja ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa kitaifa wa Tanzania ya kidijitali, lakini pia huduma pamoja ni vituo vitakavyotoa huduma zake za serikali katika eneo moja na hivyo kurahisisha utoaji huduma mbalimbali na kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa upande mwingine, serikali itahakikisha miundombinu ya mawasiliano inaboreshwa, wigo wa upatikanaji wa huduma za mtandao wa internet kwa gharama nafuu unaongezeka kwa lengo la kuwawezesha Watanzania kujiendeleza na kufanya biashara kwa ustawi wa maisha yao. Maendeleo katika sekta ya mawasiliano yanasaidia sana kuifanya serikali kuwafikia wananchi wake kwa urahisi na kuwahudumia kwa ufanisi zaidi. Ndugu wananchi, kuanzishwa kwa vituo hivi ni mageuzi makubwa ya shirika letu la Posta ambalo lina ofisi zake 350 kote nchini. Nimeelezwa kwamba utoaji wa huduma katika vituo hivi utafanyika kwa awamu. Awamu ya kuanzia, huduma mbalimbali zitatolewa katika eneo moja kwa kila huduma na dirisha lake, one door multiple windows, na baadaye dirisha moja litaweza kutoa huduma mbalimbali kwa wakati mmoja, kwa maarufu kama one door single window.
Awali, Kaimu Posta Master Mkuu Macrice Mbodo amesema vituo vya huduma pamoja vimelenga kurahisisha upatikanaji wa huduma za serikali sehemu moja na kupunguza muda wa ufuatiliaji na kusaidia wananchi kupata muda wa kuendelea na shughuli za maendeleo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kutatua changamoto hizo, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ambayo iliamua kuja na mradi wa vituo vya huduma pamoja ili kuwaondolea usumbufu wananchi na kuwarahisishia wananchi kupata huduma kwa urahisi na uharaka. Vituo hivi vya huduma pamoja vina lengo la kuwaweka pamoja watoa huduma na mifumo yao ili kuwarahisishia wananchi kupata huduma za serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa vituo vya huduma pamoja ni sehemu ya miradi ya Tanzania ya kidijitali, ambapo katika mradi huu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetenga jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 49.5 Ili kukamilisha mradi huu ifikapo Disemba 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa mradi huu wa vituo vya huduma pamoja umegawanyika katika awamu kuu tatu. Awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huu inahusisha kipindi cha miezi 18 kilichoanza Julai 2021 na kinatarajiwa kukamilika Disemba 2022. Katika awamu hii, huduma za serikali zitatolewa kwa wananchi katika mtindo wa huduma moja dirisha moja, yani multiple window system. Hii ina maana kuwa kila kituo kitakuwa na watoa huduma za serikali wengi na kila mtoa huduma atakuwa anawahudumia wananchi kupitia mfumo wake. Inamaanisha katika kila kituo kutakuwa kuna dirisha la RITA, dirisha la TRA, dirisha la NIDA, dirisha la BRELA, PSSF, NSSF, uhamiaji, halmashauri na taasisi nyingine zinazotoa huduma za serikali. Na kila kaunta itakuwa inahudumia mwananchi kwa kutumia mfumo wake wenyewe. Katika awamu hii ya kwanza, vituo 10 vinatarajiwa kufunguliwa ambapo ni pamoja na Posta Kuu Dar es Salaam, Posta Kuu Dodoma, Posta Kuu Arusha, Mbeya, Morogoro, Mwanza, Tanga, Kigoma, Mjini Magharibi Unguja na Kaskazini Pemba Chake Chake. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika awamu hii ya kwanza pia mifumo ya TEHAMA ya watoa huduma ya taasisi za watoa huduma za serikali katika awamu hii ya kwanza itaunganishwa, being integrated, ili kuruhusu dirisha moja kutumiwa kuwahudumia wananchi badala ya madirisha mengi. Hii inamaanisha mifumo baada ya kuunganishwa na kuweza kusomana, sasa kila dirisha litakalokuwa kwenye kituo cha huduma pamoja litakuwa na uwezo wa kutoa huduma zote za serikali ndani ya kituo hicho. Kwa mfano, mwananchi wa Newala au mwananchi wa Kasulu akihitaji kwenda kupata huduma ya hati ya kusafiri, yani passport, akifika kaunta yoyote ataweza kuhudumiwa kwa taratibu zote za kupata passport na hataulizwa cheti cha NIDA, hataulizwa cheti cha kuzaliwa. Badala yake afisa anayemhudumia ataingia kwenye mfumo wa RITA, atachukua cheti cha kuzaliwa ataambatanisha, ataenda kwenye mfumo wa NIDA, atachukua cheti cha uraia ataambatanisha, na mwananchi huyu atahudumiwa kwa kati ya masaa kadhaa na siku 3 badala ya wiki 4 au zaidi ya wiki 4 kama ilivyo sasa. Na muda mwingi mwananchi atautumia katika shughuli za kimaendeleo na za kiuchumi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi huu inahusisha kipindi cha miezi 18 ambayo yataanza Januari 2023 hadi Juni 2024. Katika awamu hii, kwa kuwa mifumo itakuwa imeunganishwa na inasomana na inapatikana katika kila dirisha la kituo cha huduma pamoja, huduma za serikali zitatolewa katika mtindo wa dirisha moja na huduma, yani huduma zote katika dirisha moja, yani single window system. Hii ina maana kuwa kila dirisha litakuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi huduma zote kwa uharaka na urahisi, tofauti na ilivyo katika awamu ya kwanza. Katika awamu hii ya pili, vituo 17 vinatarajiwa kufunguliwa, ambapo ni pamoja na mkoa wa Pwani, Iringa, Rukwa, Ruvuma, Kilimanjaro, Tabora, Mara, Kagera, Shinyanga, Lindi, Simiyu, Mtwara, Manyara, Songwe, Katavi, Njombe na Geita. Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu ya tatu ya utekelezaji wa mradi huu inahusu kipindi cha miezi 18 itakayoanza Julai 2024 hadi Disemba 2025. Katika awamu hii, huduma za serikali zitaendelea kutolewa katika mtindo wa dirisha moja huduma zote, yani single window system. Hii ina maana kuwa kila dirisha litaendelea kutumika kuwahudumia wananchi huduma zote kwa uharaka na urahisi.
Zaitun Hussein, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi ameitisha mkutano kati ya vyama vya siasa na jeshi la polisi nchini ili kujadili namna bora ya kuendesha mikutano na makongamano ya vyama hivyo pasipo kusababisha mivutano na polisi. Akrim Kumbata na undani wa taarifa hiyo.
Kufuatia uwepo wa mvutano baina ya vyama vya siasa na jeshi la polisi kuhusiana na mikutano pamoja na makongamano, msajili wa vyama vya siasa hapa nchini Jaji Francis Mutungi amesema kuwa katika siku za hivi karibuni kutakuwepo na mkutano utakaokutanisha viongozi wa vyama vya siasa, jeshi la polisi pamoja na ofisi yake, na lengo kubwa ni kuondoa mvutano baina ya jeshi la polisi na vyama vya siasa.
Msajili kama mlezi wa vyama vya siasa na msimamizi wa sheria ya vyama vya siasa, niliwasiliana na IGP na tukakubaliana kimsingi tuwaite wadau. Naposema wadau, nataka kuwa very particular kwamba namaanisha vyama vya siasa kwenye swala hili. Katika kikao hicho tunachosema cha wadau, tunataka kuwaita polisi, watakuwa wanaongozwa na IGP mwenyewe, lakini pia tutaita viongozi wa vyama vyote. Nikisema viongozi wakuu wa kitaifa wa vyama vyenye usajili wa kudumu pamoja na ofisi ya msajili. Lengo ni kujaribu, sio kujaribu, lengo hasa ni kukaa chini, kuwa na maongezi kuhusiana na swala hili, hususan la mikutano, mikutano ya ndani, makongamano na kadhalika. Tumeacha imekuwa kama inajenga taswira ambayo ni hasi kwa umma. Tusingependa pia ifike mahala watu waanze kuogopa. Kila mkutano wa siasa mapolisi wamejaa, kila shughuli ya wanasiasa mapolisi wamejaa. Tena wazungu wana neno zuri sana, this is not a military state. Lakini nikiongea kwa Kiswahili itapoteza ile mantiki. Lakini ninachojaribu kupelekea kusema, tumeliona hilo na tunajaribu kuwaita wadau tuelimishane. Tukitoka hapo, wadau wenyewe ndio watarudi kwa umma kueleza picha halisi iko.
Kwa upande mwingine, Jaji Francis Mutungi amesema kuwa baada ya mkutano huo wanategemea sheria zinazohusiana na mikutano zitazingatiwa ipasavyo.
Tumegundua pia kuna watu wanatakiwa wapate kwa ufahamu zaidi hizi sheria zinavyosimamia masuala kwa ujumla, masuala ya mikutano. Hakuna mahali ambapo tunataka kusema kwa uwazi kwamba tutaenda kujadili kwamba taasisi fulani inakiuka katiba, taasisi nyingine haikiuki katiba, ila tunakwenda kuelimishana kwamba hakuna mahali popote ambapo sisi tunataka kulenga kuvunja katiba. Ni kutoelewana tu ambapo tutakuweka wazi. Nadhani baada ya muda huo hata umma utatuelewa.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Akrim Kumbata. Nikiangazia taarifa nyingine inayosema Jaji Elinaza Luvanda wa Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi aliyekuwa akisikiliza kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu amejitoa kusikiliza kesi hiyo. Magdalena Msolia na undani wa taarifa hiyo.
Jaji Luvanda amejitoa kwenye kesi hiyo kufuatia hoja za Mbowe ambaye ni mshtakiwa wa nne na wenzake kuwa hawana imani naye na kumtaka ajitoe ili kulinda heshima yake na ya mahakama. Mbowe na wenzake wamesema hawana imani na jaji huyo kutokana na mwenendo wa kesi baada ya kukataa mara mbili mapingamizi yaliyowasilishwa likiwemo la makosa kwenye hati ya mashtaka ambapo walitaka mahakama iwaachie huru, lakini jaji ameagiza upande wa jamhuri kufanya marekebisho ya hati hiyo. Kabla ya mapingamizi hayo, Mbowe na wenzake pia waliwasilisha mapingamizi wakihoji kama mahakama hiyo ina mamlaka ya kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi ambapo kwenye maamuzi yake mahakama ilisema inayo mamlaka. Akizungumza baada ya Jaji Luvanda kujitoa na kesi kuhairishwa hadi itakapopangiwa jaji mwingine, wakili anayeongoza jopo la mawakili wa utetezi Peter Kibatala amesema wanasubiri mahakama ipange jaji mwingine.
Hoja zote kwa jumla zake zilikuwa zinashambulia hati ya mashtaka na mashtaka kwa ujumla kwamba hajakidhi vigezo kadhaa vya kisheria.
Hoja zile zilijadiliwa kuna pande zote na mahakama ikareserve uamuzi wake ambao imeusoma leo tarehe 6 Septemba. Kama mlivyosikia katika maamuzi yake kuhusiana na hoja ya kwanza, mahakama imesema kwa sasa hivi haiwezi kutolea uamuzi hoja ile. Mahakama inahitaji muda zaidi wa kuweza kutafuta rekodi za mijadala ya bunge wakati inajadili na kutunga sheria ya ugaidi. Kwa hiyo ile rekodi inaitwa Hansard kwa lugha ya Kiingereza, sijui kama Kiswahili chake ni nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji alielekeza kwamba pande zote mbili pamoja na yeye tufanye juhudi ili tuweze kupata hizo rekodi za mijadala ya bunge ili aweze kutolea uamuzi hiyo hoja ya kwanza. Kwa hiyo mahakama imeiacha hiyo hoja bila kufanyiwa uamuzi. Hoja ya pili, Mheshimiwa Jaji ameikubali kwa kiasi fulani, lakini sisi tuliomba kwamba iwapo ataikubali basi aamuru kwamba mashtaka la kwanza, mashtaka matatu kati ya mashtaka sita yafutwe. Lakini Mheshimiwa Jaji au mahakama kwa busara zake imeona kwamba badala ya kuyafuta iwape upande wa mashtaka nafasi ya kwenda kuyarekebisha. Kwa hiyo watakwenda kuyarekebisha zile kasoro ambazo sisi tumeziainisha. Sisi tulisema ni kasoro za msingi sana ambazo haziwezi kurekebishika, lakini kama mahakama imeona tofauti. Hoja ya tatu ya kwamba mashtaka yamejirudia rudia, mahakama imeikataa kabisa. Kwa hiyo ni hivyo, glasi ilikuwa nusu imejaa, the glass was half full. Sasa baada ya uamuzi huo washtakiwa wameomba kuzungumza na mahakama na wakaiarifu mahakama kwamba wao kwa maoni yao hawaridhiki na mwenendo unavyokwenda, na wametoa sababu kadhaa, labda pengine ndo kama hizo za kwamba labda wanaona kwamba pengine kutoa nafasi ya marekebisho na nini labda ni shida. Kwa hiyo wametoa hoja kadhaa za mwisho wa siku wameomba Mheshimiwa Jaji katika shauri ile ajitoe, na Mheshimiwa Jaji kwa busara kabisa amekubali kujitoa, na kwa hiyo kesi imeahirishwa kwa muda mpaka pale uongozi wa mahakama utakapompangia jaji mwingine ambaye sasa ataendelea na kesi hii kuanzia pale ilipoishia.
Kwenye kesi ya msingi, Mbowe na wenzake watatu wanakabiliwa na mashtaka 6 yakiwemo ya ugaidi na kufadhili makundi ya ugaidi. Magdalena Msolia, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wataalamu wa afya kutoka nchini Italia wamefanya majadiliano na Wizara ya Afya nchini Tanzania kujadili juu ya mpango wa afya unaodhaminiwa na serikali ya Italia ili kuleta matokeo chanya katika sekta ya afya nchini Tanzania. Kupitia mpango huo utakaoshirikisha Kenya na Uganda, Tanzania imepewa zaidi ya shilingi bilioni 2 zitakazotumika kutoa mafunzo na kubadilishana wataalamu wa afya katika nchi hizo. Taarifa kamili na Mariam Mbunu.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Abel Makubi amesema kwa sasa bado wapo katika mazungumzo ya awali na wataalamu hao kujadili kuhusu faida za mpango huo ambao utajikita katika kuboresha afya ya mama na mtoto, masuala ya vijana na udhibiti wa magonjwa kama vile ukimwi.
Siku hii ya leo tumekutana nao hapa kujadiliana mpango ambao unataka kushirikisha nchi zetu sasa ya Tanzania pamoja na nchi pia za Kenya na Uganda katika kushirikiana kwenye masuala mbalimbali ya sekta ya afya. Ushirikiano huu utalenga maeneo hasa hasa mbalimbali, mfano masuala ya mama na mtoto, masuala ya vijana, lakini vile vile masuala ya wataalamu kwa maana ya kusoma na kubadilishana, lakini pia masuala ya kuhusisha jamii ya chini kabisa ili kuweza kucontrol magonjwa mbalimbali ya kuambukiza na sio ya kuambukiza.
Kwa upande wake, balozi wa Italia nchini Tanzania Marco Lombardi ameelezea kufurahishwa kwake kuona nchi yake inavyoshirikiana na Tanzania katika sekta mbalimbali kama vile afya.
Very interested as Italy in working together with Tanzania that, as I was mentioning before, is a gateway to West Africa. Thanks to Tanzania, a lot of business is passing through this country. We have like 100,000 Italian tourists visiting Tanzania every year. We have like Many Tanzanian companies interested in buying our machineries. We have a very intense exchange of goods and economic trades and economic cooperation. But a relationship between two countries is not only business, but is something more. So I really welcome the mission of today of the Italian Agency for International Cooperation, because thanks to their support, we will improve also our health sectors.
Kwa upande wake, mtaalamu wa afya kutoka shirika la maendeleo la Italia David Bonch ameelezea mpango huo kuwa utasaidia wataalamu wa afya kujiongezea ujuzi na kubadilishana uzoefu.
We would like to launch a program, a regional program, health program in the region among Kenya, Uganda and Tanzania. We would like to establish a health network system where the hospital can dialogue each other and interchange experience, good practice, protocols and knowledge. We would like to support the maternity and neonatal sector, because we know that is a sharing challenge here in the region. We would like to strengthen the referral system. Here, we would like to create, to reinforce what is already gone here in the country. And we would like to work at the community level to reinforce the health service to the people, the screening, the prevention of disease, and this is the global idea that we have. Now we have already done the assessment in Kenya, and now we are here for 8 days more in Tanzania with the Global Health Center, that is an organism in Italy, is entity in Italy that is specialized in health, in global health, and they support us to design the proposal.
Mariam Bunu, Mlimani TV, elimu kwanza.
Chama cha madaktari wanaofuatilia magonjwa na matukio yanayoathiri afya na viashiria hatari kwa afya kimewaasa wananchi kujitokeza kupima afya Septemba 7 ili kupambana na magonjwa yasiyoambukiza na yale ya mlipuko. Taarifa yake Michael Hiza inafafanua zaidi.
Kwa upande wake, Rais wa TAMFLEA Dr. Elibariki Mwakapeje ameeleza kuwa mafunzo yatakayotolewa tarehe 7 yatakuwa kwa lengo la kuwawekea watu uelewa juu ya siku ya epidemiolojia, ambapo siku hiyo huduma za afya zitatolewa bure kwa watu wote kwa lengo la kujua afya zao.
Kuwa na mafunzo ya waandishi wa habari ambao tunashukuru wameitikia kwa wingi, na mafunzo haya ilikuwa yanahusu zaidi kuwajengea uelewa juu ya siku ya epidemiolojia duniani ambayo itafanyika tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021 kwa mara ya kwanza duniani kote. Na sisi kama Tanzania kupitia chama chetu hiki cha TANFLEA tutafanya maadhimisho haya pale jijini Dodoma siku ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu, ambapo katika siku hiyo tutakuwa na matukio ya kupima afya za wananchi, tunaita afya check, na huduma hii itatolewa bila malipo. Kwa hiyo tunasihi Watanzania wenzetu wajitokeze kwa wingi.
Aidha, Dr. Mwakapeje ameeleza kuwa kupitia siku hiyo watu watakuwa wanachangia damu bure, huku maadhimisho hayo yakiwa na kauli mbiu isemayo tuzidi kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji matukio ya kiafya katika jamii kwa lengo la kutambua na kukabiliana na matukio ya kiafya.
Siku hiyo tutajihusisha na uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote. Na kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya epidemiolojia mwaka huu inasema tuzidi kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa matukio ya kiafya katika jamii ili tuweze kutambua na kukabiliana na matukio hayo kwa Kwa haraka zaidi.
Kwa upande wake mwingine, Dr. Ali Hussein ambaye ni mwanachama wa TAMFLEA ameongezea kwa kusema kuwa mpaka sasa wamefanya tafiti zaidi ya 100 kuhusiana na magonjwa ya mlipuko yanayotokea kila siku.
Epidemiolojia ni fani ya sayansi ambayo inahusika na kutambua magonjwa, lakini pia visababishi vya magonjwa na jinsi magonjwa yanavyosambaa katika population au katika jamii ya watu. Tafiti ni miongoni wa vitu ambavyo epidemiologist wanafanya, na katika nchi tumefanya zaidi ya tafiti 100 toka chama kimeanzishwa, na kutokana na mafunzo ya hao wanafunzi wanaosoma katika program ya FELTEP. Kwa hiyo tafiti zinahusisha uchunguzi wa magonjwa yanayotokea ya mlipuko, lakini pia kuchakata takwimu ambazo zinapatikana au zinakusanywa kawaida katika vituo vyetu vya afya kwenye mifumo mbalimbali, mfano wa program za malaria, program za ukimwi, program za magonjwa yasiyopewa kipaumbele, pamoja na matukio mengine ya afya kama vile ajali na vitu kama hivyo.
Mimi ni Michael Hiza, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na sasa tuangazie katika habari za kimataifa. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amepewa dhamana ili kumaliza kifungo chake akiwa nyumbani kwa sababu za kiafya. Mariam Baso na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Taiwan amekuwa akilalamika kwa zaidi ya mwaka mmoja juu ya misheni inayorudiwa na jeshi la anga la China karibu na kisiwa hicho. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan ilisema na jeshi la anga la China ulihusisha mabomu manne ya H-6 ambayo yanaweza kubeba silaha za nyuklia pamoja na ndege ya kuzuia manuari. Lakini wiki iliyopita Wizara ya Ulinzi ya Taiwan ilionya kuwa vikosi vya jeshi vya China vinaweza kuuponza ulinzi wa Taiwan na kwamba tishio la Wachina likakuwa zaidi. Na Sudani imesema kuwa haitoruhusu ardhi yao itumiwe na wengine, ambapo waziri wa mashauri ya kigeni wa Sudan Mariam Al-Sadiq Al-Mahdi ameonya kuhusiana na njama dhidi ya taifa hilo na kusema kuwa nchi hiyo haitaruhusu ardhi yake kutumiwa na wengine na kwamba Khartoum haina mpango wa kufanya hujuma na mashambulio dhidi ya ardhi ya taifa jingine. Wasiwasi katika mpaka wa Sudan na Ethiopia uliongezeka baada ya kutokea mapigano katika eneo la Tigray la kaskazini mwa Ethiopia mwanzoni mwa mwezi Novemba mwaka jana. Zaidi ya wakimbizi 50,000 wa Ethiopia walikimbilia katika maeneo ya mashariki mwa Sudan kukwepa mapigano hayo. Hivi karibuni kuliripotiwa kutokea mapigano ya silaha baina ya wanajeshi wa Sudan na Ethiopia, huku kila upande ukishutumu upande mwingine kuwa ndio ulianza mapigano hayo. Hivi karibuni pia nchi hizo mbili zilifanya mazungumzo mjini Khartoum kwa njia ya kutatua mgogoro huo. Na yaliyojiri Afrika hii leo, rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma ameachiliwa huru baada ya kupewa msamaha wa matibabu. Zuma ameachiliwa huru kutokea gerezani kwa sababu za kiafya, akiwa amebakiza gerezani humo kwa muda wa chini ya miezi miwili katika kifungo chake cha miezi 15. Taarifa zaidi zinasema kuwa rais huyo wa zamani sasa atamalizia kifungo chake akiwa nyumbani. Rais huyo wa zamani wa Afrika Kusini alilazimika kujiuzulu mwezi Februari mwaka 2018 kutokana na mashinikizo ya chama tawala cha ANC kwa tuhuma za kuhusika na ufisadi na utumiaji mbaya wa madaraka yake. Maria Baso, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, habari yake Maria Baso inatupa wasaa kupata mapumziko mafupi, na tukirejea tena tutaangazia katika habari za michezo na burudani.
Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na UNESCO inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yaani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Na ili kujiunga, mwombaji anatakiwa kuingia kwenye tovuti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Septemba mwaka 2021. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992.
Mtazamaji wa Mlimani TV, tumerejea tena na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen na nahodha msaidizi wa timu hiyo Erasto Nyoni wamesema timu hiyo imejiandaa vyema kuibuka na ushindi kwenye mechi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Mohamed Shomvi na taarifa zaidi.
Akizungumza kuelekea mchezo wa kesho, msemaji wa TFF Clifford Mario Ndimbo amesema maandalizi yote yamekamilika na kufafanua juu ya tamko la FIFA kutokuwepo kwa mashabiki katika mchezo huo ili kujikinga na janga la corona.
Kesho uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Madagascar. Kwenye upande wa utawala kila kitu kiko sawa. Mchezo utaanza saa 10 za jioni, kama nilivyosema uwanja wa Benjamin Mkapa. Kutokana na maelekezo ambayo tumeyapokea kutoka FIFA, mchezo wa kesho wa kufuzu kombe la dunia hautakuwa na watazamaji. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wakitaraji kuingia uwanjani kwa maana ya kuipa support team pamoja na mambo mengine, kutokana na miongozo ya COVID-19, basi FIFA wameelekeza kwamba michezo hiyo haitakuwa na watazamaji.
Hata hivyo, amesema wapo kwenye mazungumzo na FIFA ili kuruhusu mashabiki kwa michezo itakayoendelea.
TFF inaendelea kufanya mazungumzo na mamlaka hizo za juu kuhakikisha kwamba katika mechi nyingine ambazo zinafuata basi angalau tupate hao watazamaji. Kwa hiyo mawasiliano bado yanaendelea kati yetu pamoja na FIFA, na tunaamini kwamba kwenye mechi ambazo zitafuata basi kama tutakwenda vizuri zitakuwa na watazamaji, lakini kwa mchezo wa kesho hautakuwa na watazamaji. Wengi wamekuwa wakiuliza vipi kuhusiana na viingilio. Kwa hivyo taarifa ndio iko hivyo, ndio maana hatukuweza kutoa viingilio vya mchezo huo wa hapo kesho.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa timu ya taifa Kim Poulsen ameeleza juu ya furaha ya kurejea kucheza nyumbani na kwamba licha ya kutokuwa na mashabiki wana imani kubwa ya kufanya vizuri baada ya kupata alama moja muhimu ugenini.
Tomorrow that the stadium could be full of fans, but we all know that the regulation according to the pandemic is that there is not many fans allowed on the stadium. But anyway, we are happy that we can start our World Cup qualification at home after our first game away, where we got 1 point, which is very important to get 1 point away. We are now looking forward to play at home, and our first game in the World Cup qualification will be against Madagascar.
Akagusia suala la Mbwana Samatta kuwa tayari yupo kwenye kikosi na anaendelea vizuri na mazoezi, hivyo Watanzania wasubiri kikosi kitakapotangazwa.
Happy that Samatta is back because he is one of the players who play abroad, and that's also a boost for the team that he is back here. He is training well, and then we will put up the start line. I believe is the best start line. I'm not going to tell you the formation right now. That you will see tomorrow.
Naye nahodha msaidizi wa kikosi cha timu ya taifa Erasto Nyoni akazungumzia utayari wa wachezaji kuelekea katika mechi na matarajio yao ya kupata ushindi.
Hakuna mtu mwenye injury aliyopata, kwa hiyo wote tuko fit kwa kujiandaa na mechi ya kesho. Kwa kweli tumejiandaa vizuri, lakini Madagascar ni timu moja nzuri, ni ina wachezaji wakubwa ambao asilimia kubwa wanacheza nje, lakini sisi tumejiandaa vizuri kwa kukabiliana nao. Tunaamini kwamba wao wana wachezaji wakubwa na wazoefu, Na haya mashindano, lakini sisi pia tumejipanga vizuri, tutaweza kuwakabili kesho, lakini kikubwa tunaomba tu kwamba support ya Watanzania, mtuombee dua zenu ili kesho sisi tuweze kupata matokeo mazuri. Lakini tunaomba kwa wingi sana, tunajua kwamba kesho hawaruhusiwi mashabiki, lakini popote mtapokuwepo dua zenu zinahitajika kwetu sisi ili tuweze kupambana, na sisi tunahakikishia kwamba tutapambana ndani ya uwanja ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Nasi kama Watanzania, hakika dua zetu zipo pamoja nanyi. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Mohamed Shomvi.
Habari yake Mohamed Shomvi inatupa wasaa kuangazia katika dira ya michezo kimataifa. Bondia namba 1 kwa ubora Afrika katika uzito wa kati Mtanzania Hassan Mwakinyo amepanda kwa nafasi 10 kwa ubora ulimwenguni na kushika nafasi ya 13 kutoka nafasi ya 23 aliyokuwa awali. Mwanamichezo wetu Warda Lupenza ana mkusanyiko wa habari za michezo kimataifa.
Dira ya michezo kimataifa inaanza pale nchini Brazil ambapo mchezo wa kufuzu fainali za kombe la dunia kati ya timu ya taifa ya Brazil na Argentina umeahirishwa mpaka utakapopangwa kutokana na afisa mmoja wa afya nchini Brazil kuingia uwanjani na kutaka baadhi ya nyota wanne wa Argentina ambao ni wanacheza soka la kulipwa nchini England wakiwemo Martinez na Romero kuondolewa uwanjani kutokana na kukiuka sheria zilizowekwa na taifa la Brazil kuwa kila anaingia nchini humo lazima akae karantini kwa muda wa siku 14. Timu ya taifa ya Italia imeendeleza rekodi yake ya kutofungwa katika michezo 36 mfululizo na kuvunja rekodi iliyowekwa na mataifa ya Brazil na Hispania ambayo yalikuwa yanaongoza kwa kutofungwa michezo 35 mfululizo kwa kila taifa. Vile vile timu ya taifa ya England ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Andorra, mabao ya England yakiwekwa kimiani na Jesse Lingard mnamo dakika ya 18 na 78, huku mengine yakifungwa na nahodha Harry Kane akifunga dakika ya 72 na msumali wa mwisho ukipigiliwa na Bukayo Saka kunako dakika ya 85. Ushindi huo wa England unalifanya taifa hilo kuongoza kundi likiwa imecheza michezo mitano na kujikusanyia alama 15 kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu fainali za kombe la dunia linalotarajia kufanyika kule nchini Qatar. Michezo mingine ya kuwania kufuzu kombe la dunia iliyopigwa hapo jana kwa upande wa bara la Ulaya ni Kosovo na Ugiriki, mchezo uliomalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1. Hispania walikuwa nyumbani kuwakaribisha Georgia na mchezo huo kumalizika kwa Hispania kuibuka na ushindi wa bao 4-0, huku Ubelgiji wakiburuza Jamhuri ya Czech kwa 3-0, huku mshambuliaji wa Ubelgiji na timu ya Chelsea Romelu Lukaku akifunga bao lake la 50 katika michezo 50 aliyoichezea timu yake ya taifa. Na tukirejea barani Afrika, michezo ya kuwania kufuzu kombe la dunia pia jana iliendelea. Mchezo wa kwanza ni ule uliopigwa pale nchini Rwanda kati ya timu ya taifa ya Rwanda na Kenya, na mchezo huo kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Mchezo mwingine ni kati ya Gabon iliyokuwa inaikaribisha Misri na mchezo huo kumalizika kwa sare ya 1-1. Togo ikikubali kichapo cha bao 1-0 ikiwa nyumbani dhidi ya Namibia. Na katika masumbwi, bondia namba 1 Afrika katika uzito wa kati Mtanzania Hassan Mwakinyo amepanda kwa nafasi 10 katika ubora duniani baada ya kumchapa mpinzani wake Julius Indongo katika pambano la usiku wa mabingwa wa ulingo lililofanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa shirikisho la ngumi ulimwenguni limetoa takwimu zake jana na kumwonyesha Hassan Mwakinyo kuwa bondia namba 13 kwa ubora ulimwenguni akiwa ametoka nafasi ya 23. Nikiripoti Dira ya Michezo Kimataifa, Warda Lupenza, Mlimani TV, elimu kwanza.
Habari yake Warda Lupenza inatupa wasaa kuhitimisha Dunia Duara ya siku ya leo. Mtazamaji, ni kusihi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na YouTube @MlimaniTV. Kwa niaba ya wote walioandaa Dunia Duara ya siku ya leo, jina langu ni Rauset Swedi. Hadi wakati mwingine.